Tangia nikiwa mdogo nimekuwa natamani sana kuwa karibu na watu wenye uhitaji, watu wenye shida mbalimbali. Lakini pia hata nilipofika huku nilijikita sana kwenye ujasiriamali, na nadhani sijazungumza majina yangu. Kwa jina naitwa Laurian Katonda, ndo jina ambalo ni maarufu sana ni Katonda Hardware, lakini ni mkurugenzi wa St. Marcus Open School ambayo mwanzo ilianza kama Katonda Industry, lakini baadaye usajili ukatoka kwa St. Marcus Open School. Na kwa sababu nilitamani kujenga watu na kukutana na watu mbalimbali, nikaona ni vizuri nifungue chuo. Kwa hiyo nikawa nimefungua hicho chuo, kimefunguliwa 2018 mwezi wa 5. Tumeenda nacho mpaka hivi sasa tunaendelea. Lakini pia baada ya kufungua chuo nilikuwa sana niko karibu sana na watu wenye shida shida. Kwa mfano nilikuwa najaribu kuwasiliana na watu moja kwa moja, lakini hata watu wakipita pale kwenye hardware nilikuwa ninaumia sana, lakini nasema iko siku Mungu atanisaidia nitakutana na watu hawa. Ni muda mrefu sana, ni muda mrefu sana. Sina fedha, lakini naamini kwamba tunafanya vitu hata kama ni vidogo kwa sababu moyo unataka, sio kwa sababu mtu ana fedha. Na kwa sababu kuna watu wenye fedha na hawezi hata kumsikiliza mtu tu hata maneno. Kwa hiyo baadaye katika kuendelea nikiwa nakutana wachache, nazungumza nao, nafanyaje, na wengine wanakuja pale, nikimwona mtu ana shida hata kwenye semina zangu. Nimefanya semina nyingi sana, naamini Katonda Hardware mmeisikia kuanzia 2015. Kwa hiyo nikawa naendelea, lakini nikagundua kwamba sio vizuri kukaa kwa maana ya kufanya kazi na mmoja mmoja. Kwa hiyo nikaona ni vizuri angalau nipate sehemu ambayo naweza nikakutana na wachache nikawa ninaweza kuzungumza nao machache, lakini na wao wakanisikiliza. Na nimeshafundisha sehemu mbalimbali na watu wamefanikiwa, na hususan sio tu wao kufanikiwa, hata mimi mwenyewe nimepata faida kupitia ujasiriamali. Sababu sijaenda darasani sana, ni darasa la 7, lakini nimekuwa nikifanya vitu vya tofauti na kulingana na mazingira yetu ya hapa Kahama. Kwa hiyo ni kilichonileta hapa, lengo kubwa ni kupata ushirikiano wa pamoja, kwa sababu inafika mahali unakutana mmoja mmoja, na kwa sababu hiyo. Lakini pia hata maandiko pia anasema dini iliyo safi sio yoyote, ni ile inayoweza kuangalia watu wenye shida. Hiyo ndo dini, kwa sababu kama ni dini watu wana madhehebu yao na bado wakati mwingine hawafanyi vitu vya maana. Hata kipindi kile mtaona hata wakati ule walioanzisha dini, kuna mtu mmoja alikuja kaanguka barabarani, walikuwa wanapita mpaka makuhani wanapitiliza. Kwa hiyo tukasema watu wenye shida kama hawa, walemavu na wa namna mbalimbali, tunaweza tukawafikia hata kwa chochote, hata kwa mawazo. Lakini nikasema mimi kwanza ni Mungu amenipa kipaji cha kuzungumza. Na kwa sababu amenipa kipaji cha kuzungumza, ninaweza nikazungumza nao. Kwa hiyo lakini pia tunaweza tukafanya vitu vingine na tukafanya zaidi. Lakini nashukuru baadaye wakati nafikiria, unajua kile kitu chochote ukikiwaza waga kinatokea halisia. Kwa hiyo wakati wote nimekuwa nikiwaza hilo, baadaye ndo nikawa nimempata mwalimu mwaka jana, Mwalimu Mafuda, akawa amekuja pale kama sehemu ya kufundisha. Tulikuwa tunafundisha masomo yanayohusiana na kilimo na ufugaji. Kwa hiyo akasema nina uwezo wa kufundisha masomo ya kilimo na ufugaji, na akawa ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo katika kuzungumza naye akasema, kwa sababu tunaweza kufundisha masomo ya kilimo na ufugaji, basi tukawa tunaendelea. Nikamdokezea sasa, nikamwambia lakini kuna watu ambao natamani kukutana nao ambao hasa ni watu wenye shida mbalimbali, ambao mimi naamini tukikutana tunaweza tukafanya zaidi ya na wao, labda kuna sehemu wamekwama na mimi inawezekana kuna sehemu nimekwama, tukaweza kusaidiana kulingana na kile nilichonacho na wao walichonacho, kwa sababu naamini mtu hawezi kukosa. Kwa hiyo basi tukawa tumezungumza naye, akasema basi nitaanza utaratibu. Kwa hiyo tukaanza ufuatiliaji, mambo yakawa mengi, lakini baadaye Nikawa nimempigia, akawa amenipatia namba, nikawa nimempigia mheshimiwa hapo mwenyekiti wenu. Nilivyompigia mwenyekiti, nashukuru baada ya kumpigia akawa amenikumbuka. Aliwahi kuniletea dokumenti moja na mimi nikawa niko sipo, lakini nikaipata muda umechelewa. Nikasema mimi nikaongea naye, lakini nikakumbuka katika kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana ni ile barua pia, sababu niliipata alafu ikaendelea ikawa inaendelea kusikika moyoni. Unajua kuna vitu vingine ni maandishi, lakini ukiyasoma inaendelea kukukumbusha vitu. Kwa hiyo na yeye akakumbuka akasema kuna barua miaka fulani nilileta, nikamwambia basi niliipata. Kwa hiyo nashukuru baadaye tulifanya mawasiliano na akawa amekuja. Alipokuja ni mshapu. Nikashangaa nikasema, sema mtu anaweza akakosa kitu fulani lakini akawa na uwezo sehemu mkubwa. Yaani kabla mimi sijaongea ameshajua. Kwanza hajaniona vizuri alafu ameshajua. Yaani hujaongea alafu ameshajua. Kwa hiyo nashukuru Mungu tulizungumza mengi, lakini akasema nitakukutanisha na viongozi. Nikasema ni vizuri nikikutana na viongozi nitaweza kuzungumza machache. Lakini zaidi ya yote ni kutaka tu nyinyi tufahamiane, lakini pia mjue mimi ni mmoja wa wadau, lakini pia nikaamini kwamba nikiwekeza kwenu nitakuwa nimewekeza mahali ambapo hata kutu haiwezi kufika. Kwa hiyo hata kama ni kile kidogo, hata kama ni shilingi 10,000, 1,000, nikiwa naiwekeza kwenu ni tofauti na mtu anayeweza kuwekeza labda sehemu nyingine, hata kwenye mabaa ni zaidi ya kwenye mabaa. Kwa hiyo nikasema nije nizungumze na ninyi hilo, lakini pia jambo lingine ni namna pia ya kuweza kukutana na mnanikutanisha kukutana na umati wa watu, kwa mfano wale wenye shida, lakini pia wakanisikiliza kama sehemu ya kuambia kwamba kuwa na ulemavu sio sehemu ya kwamba maisha yameisha, kwamba yani wewe ukishafika mahali Mungu akakuachia kichwa basi amemaliza. Kwa hiyo kukosa chochote, lakini akakuachia tu akili na kichwa chako, una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na ukizingatia kuna watu wengi wametajirika, ni matajiri wakubwa, hawana viungo, lakini ni matajiri wakubwa, mnawafahamu. Sio kwamba labda Mungu mwenyewe ndiye amewaona wao kama wao, ni Mungu anawaona wote, lakini sehemu ya kujitambua na kuanza hatua moja na kuamini inawezekana hata kama kuna baadhi ya vitu vinapungua. Kwa hiyo mimi nikaona ni sehemu ya kukutana nao na kuzungumza nao na kula pamoja. Lakini pia kuna vitu vingi ninavifundisha kwenye hicho chuo cha St. Marcus Open School. Kuna vitu vingi ninavifundisha, nafundisha masuala ya ujasiriamali kwa ujumla. Nimekuwa nikifundisha sehemu mbalimbali, lakini nikasema nijikite na Kahama. Nafundisha masuala ya ujasiriamali mbalimbali, hususani masuala ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, kwa mfano mafuta ya kujipaka, kwa mfano sabuni za mche, mambo mengi yanayohusiana na utengenezaji. Hakuna kitu ambacho sikitengenezi, kwa sababu sitengenezi mimi, ninaandaa wawezeshaji kama hawa wakina Mafuda, wanakuja na elimu yao na walipa kidogo, watu wengi wanapata faida. Kwa hiyo ndio ninachokifanya, japo baadhi ya vitu navijua, kwa sababu huwezi kukaa sehemu alafu sidake chochote. Kwa hiyo baadhi vingi najua, kwa nafundisha. Lakini pia pale St. Marcus Open School ambacho ni chuo ambacho nimekifungua mimi ambaye ni mkurugenzi, kuna vitu vingi pia tunavifundisha pale vinavyohusiana na ufundi. Tunafundisha ufundi wa cherehani, tunafundisha kufuma mpaka na masweta, tunafundisha kutengeneza nani namna ya kompyuta, Kiingereza, English course, tunafundisha masuala ya kilimo na ufugaji, tunafundisha uchomeleaji, tunafundisha umeme, tunafundisha mambo ya hoteli management, mapishi, tunafundisha vitu vingi ambavyo vinahusiana na jamii. Nikasema sasa tunaweza tukafanya, mimi nikafika pale hata haraka haraka nikasema mimi nikipata mlemavu yeyote akiwa na nafasi hawezi, hasiseme mimi ni mlemavu sina ada, ana uwezo wa kuja akasoma bure kwa gharama zetu zote.
Hicho nikasema nitakifanya kwamba mlemavu yeyote hata kama anatoka wapi anakuja pale anasema, bana, ulitangaza mimi ni mlemavu na mimi nimekuja ni mlemavu, lakini najua naweza nikafahamu cherehani. Anakuja anasoma bure. Asiseme ada mimi sina, wametangaza 50,000 au 500,000 nitaitoa wapi? Mimi nikae tu. Asikae, mimi nipo. Na ndio maana nikasema bora nikutane na nyinyi kwanza, hilo la kwanza. Lakini la pili nikasema ni vizuri pia nije nizungumze na ninyi ili angalau basi tutengeneze miundombinu ambazo zinaweza zikatusaidia tupate walemavu wachache wa aina mbalimbali ambao tunaweza hata tukawatunza wakapata baadhi ya mambo pale ambayo wakitoka pale basi watakula chakula nachokula uzuri, na mimi nakula chakula hicho hicho, watakula chakula hicho, hata kama ni wawili, hata kama ni 100, kadiri Mungu atakavyofanya huko mbele tuweze tukajenga. Tutaendelea kuwasiliana mimi na nyinyi ili tufanye vizuri. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nije nizungumze na ninyi kwa habari ya hayo niliyoyaleta. Mimi si kama narudia kusema, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo najua naweza nikazungumza mengi, lakini naamini mtaniuliza pia maswali, baadhi mtaniuliza, lakini na Mungu na wanasema Roho Mtakatifu pia atakuwa pamoja na mimi anilinde nisipitilize. Unajua unaweza ukasema ukapitiliza hapa ukasema sasa nitajenga gorofa, alafu gorofa likakushinda. Kwa hiyo Mungu atanisaidia, lakini nachoamini ni kwamba tukiungana sisi na nyinyi pamoja na watu mnao waongoza, tunaweza. Asanteni, Mungu awabariki.